Advice Bien wapi?
Anakuwa best yangu chini ya maji.
Mbona iko live? Mbona iko nini?
Hiyo nayo siwezi tangaza. Unajua mimi ni famous, siwezi yeye kuwa tuna Bien tunamweka kwa kamera.
Ni watu wangapi uko kwa relationship nao zenye umeficha? Kwa sababu unakaa but when ni cheater.
So, yeah? Si cheater tu. Retired cheater. Yes.
The last time ulicheat na watu wangapi?
For me, ni wengi wengi nimecheat nao. That time I was still children.
Sai?
Eh?
Sai?
Saa hizi cheat.
But umekuwa single tangu uachwe.
Mimi nikawachwa.
Uliachwa?
Na nani?
Uliachwa na ukafukuzwa.
Mimi si kuachwa, mimi ndio huwa nawachana.
Si wewe juzi umepaka umefanya maombi.
Huyo aliyeniacha nina command katika jina la Yesu.
Amen.
Atazunguka tauni mzima aende hadi kwa Mbarei afike kwa Vera Sidika.
Oh. Tanka bila keria.
East West home is the best.
Shaikaridai.
Mimi najaribu kumwambia ananiona.
Amen.
Fungua simu yako useme simu hii.
Washirika na tuseme amen.
Si umefanya maombi juzi.
Maombi wapi?
Ati hata akienda azungukia watu, azungukia watu arudia.
Let me tell you, as a lady you need to have a backup plan.
Ya?
Ni kama tu kwa hii kampuni yenu stima ikienda kuna generator show inaendelea. So I don't chase, I replace.
Hey! So unasema huko samaki samaki wakati ulitoka huko, there was a replacement.
No, hata hivyo. Hata president before Riggy G aende Kindiki alikuwa tu around.
Is it the case for every woman?
Yes. Nowadays kulia tuliachia ambulance.
Aya, tushikilie story kwanza.
Yes.
Now, wacha kwanza tugonge umbea kidogo.
Yes, my brother.
Yes, ulienda
Na wewe kwanza ulitoka soko. Wewe naye uliwachwaga. Wewe naye umewachwa. Relationship ni kama maji na sukari imekataa.
Lakini heshima ilienda wapi? Heshima ilienda wapi?
Ni umeuliza tu wewe pia najua, si mimi niliwachwa nimekubali.
No, but niliheshimika. Unajua mimi am your big brother. Mimi am not your husband.
I know.
Mimi am your big brother.
You are my big brother but pia uliwachwa. Hii familia yetu ni kama tuko na rejection. Hiyo spirit ni mbaya jamani, tunawachwa sana. Anyway, mimi niliwachwa na gari ya siasa, si mapenzi.
Hebu nikuulize.
Yes.
Wewe ulienda, okay, tuliambiwa ni harusi, lakini kumbe si harusi. Kwa Bahati na Diana.
Yeah.
Si ndio?
Yes, huko singekosa kuenda.
Kwa unapenda hizo vitu.
Kwanza Baha mwenyewe ndiye alinialika. Najua kwa na Diana. So akaona hii bahati acha yeye mwenyewe ni call, akanialika.
Nani alikuudhi sana huko?
Mwenye aliniudhi sana ni Tumbili tu juu alikuwa amevaa ka gay. Alikuwa amevaa rinda na ameweka makucha, yeye peke yake tu ndiye aliniudhi. Alafu nilifika time food ilikuwa imeisha.
Before mambo ya chakula uliambia Tumbili?
Eh?
Tumbili ulimwambia?
Nilimwambia.
Na ni unafikiria Tumbili anago nini? Kwa amepigwa na bibi aka Usicheke hivyo. Usicheke hivyo. Usicheke hivyo.
Mimi sicheki.
Huwezi cheka hivyo.
Mimi sijacheka.
Huyo
Ai. Ati alipigwa na?
Bibi alipigwa na bibi mpaka akakuwa mwanamke.
Ai jamani, hapana.
Ulimwambia vile amevaa?
Aliniambia alikosa tu material iliisha akaona akuje hivyo. Juu unajua invite ulikuwa unatumia usiku na kuja asubuhi event. Hiyo ilikuwa nataka tu rich pekee tuende.
Wewe wakati Bahati alikupigia alikwambia nini? Bahati alikwambia nini? What was the message?
Bahati kwanza aliniambia long time amenimiss juu tulikuwa tumekutana last week. Si Bahati? Bahati is my best friend, in fact favorite friend. Hata ndiye anunulie Diana G-Wagon alikuwa ameniomba idea, mimi ndio nikamwambia juu Range Rover siku hizi iko kila mahali.
Angekuombea?
Lakini sijuangi mbona watoto wa pasta hawaendani na tabia ya wazazi yao. Juu kusema ukweli watoto wa pasta. Alafu napatana watoto wa walevi wako yaani huku nje ndio wamefocus.
Wa pasta na miondoko.
Wewe ulikuwa na tabia mbaya.
Sana.
Ulichapa suspension mara ngapi?
Jamani, nishainunua mzazi. Mara kadhaa jamani. Pasta angeniua. Nilikuwa nanunua mzazi, alafu najua shida ilikuwa nanunua mzazi na anakuchapa kuliko pesa mliongea. Nishainunua mzazi,
How much? Mlikuwa mmeagree how much?
Punch. Lakini akakuja akakuwa hashi hata kuliko vile ningeleta mzae.
Nilifanya interview ya YouTube show yangu na Lilian Ng'ang'a, akasema yeye alinunua mzazi na 10,000.
Mimi ni 500 kwanza huko ulikuwa unapata unawapanga kwanza. Unamsaidia kuuza mboga, unajua mama wa mboga ndio wanakaa wazazi wa watoto wa kurutu kama sisi. Ndio hata shule wanaona kweli ulikuwa unasumbua mama yako kwa kibanda, unaelewa? So ilikuwa nampea tu punch, akuje 2 hours, asolve.
Kwa hivyo wewe kuwa CU.
CU? CU nilikuwa napiga keyboard lakini kufocus na neno hapo ndio tulipitana. CU mimi nilikuwa keyboardist.
Wewe kidogo ungekuwa devil worshiper.
Aya, hapana. Hapo kwa devil. Kwa worship niko sawa, hapo kwa devil ndio bado sijafika.
So ilikuwa ulikuwa na church na dada. Watu wanajua wewe ni mtoto wa
pastor.
Lakini tabia.
Lakini mzee alikuwa anajua, juu nilikuwa karibu na yeye, nilikuwa na behave kama Deputy Jesus. A humble na lead kwa worship, lakini once nimetoka kidogo, narudi kwa dunia kidogo.
Na mom?
Mom pia ni pastor.
We, wazazi wote ni pastor.
Ilikuwa tunaamka asubuhi hivi unaomba, saa 7 unaomba, saa 8 mpaka akisema ufunge macho, wewe unaanza kujieleza ukiendanga naye.
So unaweza omba how many hours?
Nikiwa mimi huomba, by the way. Mimi huomba.
Enyewe.
Wale mnasemanga God fearing women. I'm here. Bora hiyo God fearing ikuje na tight. Juu hata kanisani huwezi enda maombi bila sadaka.
Aya, yeah. High school ulikuwa na boyfriend?
Yeah, high school. Hey, jamani, pastor haka anajua leo story yangu yote jamani. Na vile
Pastor sasa ameingia maombi.
Nilikuwa na boyfriend.
Alikuwa alikuwa anaitwa nani?
Siwezi sema jamani. Siwezi sema.
Wewe umezoea kupatana umbea wenyewe. Mbona tusipatane umbea yako?
Kujua yangu.
Alikuwa nani?
Kujua yangu achia malaika. Wallahi. Nilikuwa na boyfriend.
Ukaandika mpaka barua.
Mimi na sikuanga na mbio ya waraka. Sikuwa na time.
Oh, waraka. Oh.
Waraka wa amani.
Letter.
Yes. Ile barua yenye Bahati aliandikianga Diana kwa wimbo ya kwanza.
Na unajua mingi sana kuhusu Diana na Bahati.
Si ndio the richest people. Si hao ndio wanatu inspire. Hata unaweza pata girlfriend yako pia anaangalia Diana B, yeye pia anasema atapewa hata vitu lini. Lakini usijali, maybe umempea time.
Hapo unanicheka vibaya sipendi.
Pole brother.
Artist mgani unasikiza sasa?
Saa hizi? Pose. Pose.
CBN.
Bien namsikiza sana lakini saa hizi si Pose ametoa ngoma juzi.
Keki.
Achana na keki, kuna yenye ametoa tena. Lakini keki ilikuwa fire.
So watu wanasema wali waste hiyo collaboration.
No, hawaku waste. We, Pose aliimba vizuri. Unajua wale watu wanasema wenye wali waste hawako in relationship. Huwezi sikiza ngoma ya mapenzi na uko single. Au itakufika vizuri. Kwanza alituimbia sisi ni watoto keki, eh?
Wewe ni keki.
Ni ile tu sijapata mwenye atani maintain ikuwe keki vizuri. Wallahi.
But pia umejaribu jaribu sana relationship. Oh, sijui Chesang, oh, Katamani Rapudo, oh, ni Obinna. You also need to settle down.
I'm single.
I think you're not serious.
I'm single and taken for granted. Nimekuwa famous mkubwa sasa, kesho kutwa utanunua gari wapi?
Mtu wa kwanza kupigia ni nani?
Eh?
Mtu wa kwanza kukupigia ni nani?
After Churchill Show. MC Tricky.
Ndio alikupigia simu ya kwanza? Akwambia nini?
Sasa unataka nichome tena vitu aliniambia jamani.
Hapana, hii ni yetu. Kamera imezima.
Aliniambia tu congratulations na zingine ikakuwa between mimi na yeye.
Ai, wewe na Tricky.
Yes.
Wewe na Tricky. Tricky alikuwa boyfriend wako wa kwanza?
Wa industry.
Nope. But nikiwanga high school, crush wa industry alikuwa Tricky. Nikiwanga high school, juu nilikuwa na watch Churchill sana. Nikasema tu Tricky is my crush. Lakini vile niliingia kwa industry nikafufuka.
Ikamove tu nani?
Ikatoka kwa Tricky ikaingia kwa kina Rapudo, ikatoka kwa Rapudo ikaingia kwa kina Alan ikienda. Ay. Lakini saa hizi tena sina crush.
Maisha imekucrash.
Ai?
Mapenzi imekataa.
Mapenzi jakata.
You did a very good job when you were part of the Obinna show. You did an amazing job, and I think I really used to watch because, and you're really funny.
Yes.
And I'm really mukupigia kala nakwambia, "Mom, I am proud of you.
Thank you.
You're making the Luhya community proud.
Thank you.
I'm always proud of you."
Amen. Yeah.
How did you and Obinna meet?
Tulimiti ilikuwa kula kula show.
Hapo ndo ilianzia.
Yes.
Then the conversation started.
Yep.
Mluhya ni conversation za chakula. Yaani kuna tu yaani as a place ya food.
Hapo tu.
What is your most memorable moment on the Obinna show?
Kuwork tu pamoja vile tu tulikuwa tuna vibe.
The vibe.
Yes.
Are we now looking forward to you being somewhere else? Because after utoke sasa unauza ehe, Ombea anaenda wapi sasa?
Ha, Umbea napiga hata sasa hivi imekuwa na premiere kwa YouTube yangu. Naendeleza kazi.
Anayua watu huyu dem wa Facebook ameanza kumea haga.
Alala.
Eh.
Anasema ni Mungu
Kwani nilikuwa nakalia magoti?
anasema kama umeanza kumea nyashi. Mbona hujaifikiria kwenda kunini kama Vera Sidika?
Kuongeza stock.
Alikuwa stock.
Kuongeza.
Shida, shida, shida. Hujaifikiria kwenda kuongeza stock kama Vera?
No, mimi tunafikiria kuongeza ni bank account. Bank isimame vizuri, si stock. Kuna siku hiyo inakujanga inaanguka. Oh, shaino shoshi wa hiyo stock. Yote wewe inaangalia shida.